Ema kumbe wako mingi. Wewe bwana wewe huko wakawe nako kula mwana. Simuwashangilie wa ndugu zetu. Amani kama iko na. Basi tongo muko na abaganda binja bakamusengerere kananga. Basi tutasimama. Pastor utasema neno fupi labda. Mbele tumalize tungempatia pastor ashukuru Mungu.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kama tu furaha iko mchapio. Tunaleta shukrani kwa baba yetu mchungaji kwa kutuma tuko wazima. Mu mwezi wa 11 nilikuwaka nimekuwa maiti. Waliachaka baraza wakakuwa nichukua hapa Kavumu, wala nimekwisha laga, nimekwisha enda. Ninashukuru mchungaji wangu na baraza na mama yetu, mubarikiwe kwa yale ambao mlifanya juu ya nafsi yangu kwanza. Ninaleta shukrani ya pili kwa ule mwenye alinifunza cheti ya ubatizo. Anaweza simama. Amen. Huyu baba wakati niko mdogo ni yule ndiye aliyenifundisha kuamini Yesu na kuokoka. Ninakusihi baba, Mungu na weye akubariki. Na ninashukuru tangia nimeokoka hajawahi kuniacha. Wakati mwingi hunisogelea na kunikaripia, na wakati alisikia ya kama wamenilomba Bukavu, niye ndiye aliye wa kwanza kuniambia mtoto wangu wende. Bwana asifiwe. Niye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuniambia uende kwa sababu Mungu amekuita. Nina shukuru wazee wa kanisa ya Centre Missionnaire wa Yesu ni Jibu. Wapendwa, ninashindwa kenye ninaweza wapatia kwa sababu mulinilea sana, mulivumilia udhaifu wangu na hata mumenifanya ngizi niko leo. Amen. Na muzidi kunifanya vile niko leo. Mungu awabariki. Mchungaji, nashindwa kenye ninaweza sema mbele ya watu wa Kavumu, kwa sababu wakati baba Mpuruta aliendaka nililiaka, lakini wakati Mungu amenipatia weye baba, silionake tena kama Mpuruta anakufa, lakini naanza ona Mpuruta ndani yako, kwa sababu malezi yote na shida zangu za mingi unazichukua. Baba, Mungu akuongezee maisha. Sitasema mingi, ninaomba ule Mungu tunayeomba mu Yesu ni Jibu akuongezee maisha. Nina shukuru kwa jamaa yenye nimezaliwa ndani, wamekuwa hapa na wengine wako nje. Kwa wale wenye nimezaliwa nao wanaweza simama pia. Pale kumekuwa dada yangu na pale kumekuwa petit frere mwenye amenifuata wa mara pili, na wengine wako nje. Ninawashukuru kuona tulizaliwa pamoja na Mungu ametusaidia tumeokoka. Mungu awabariki. Nina shukuru maombi yenye Bravo alipatiaka jina Shilo. Bravo na anaweza simama. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema papa, na Mungu ni mwaminifu. Kwa yale ambayo uliifanya, acha Mungu na wewe siku moja akulipe. Lakini ninachokiomba, Mungu atupatie siku yenye tutasimamaka kwa ajili yako. Amen. Ninashukuru kwa kila mtu mwenye alifika hapa. Ninashukuru kwa kamati ya maombi.
Ninashukuru kwa waombaji wote wenye nimeomba nao. Nikizani mie hapa siko mgeni Kavumu. Nikizani niko mtoto wenu wala niko baba yenu. Amen. Ninawashukuru sana. Kama mnasikia nasema seme niko mtumishi ni kwa sababu ya baba yetu hapa na kwa sababu ya hii baraza. Wakati tunaenda Bukavu tunakuwa na mama mwenye anatupokeaka vizuri. Mama yetu simame tu. Amen. Kwa wale wote wenye walishafika kwake bampigie mikono kwa hapa Bakavumo. Juu Mungu amubariki na muongezee maisha. Kamati yetu ya development, Mungu awabariki. President angelisimama. Haiko leo njo tutakusimamisha juu tuko na rendezvous, ukuye tukwambie. Ile komite yote ingelisimama. Bwana asifiwe. Ninajua kuna mtu zaidi mwenye alitupenda mwa hii kamati. Msichoke njiani, tunabahitaji mkuefika kusudi na sisi tujue wenye tutaongea. Juu hapa tuko bamuya, hatuna cha kusema juu tuko mbele ya baba. Lakini siku yenye mtafika njo tutaongea vya bien. Mungu awabariki kwa kazi yenye mlifanya. Acha nilete basi asante kwa ule mwenye alifanya msumari pia kwa ajili ya hii kanisa, mwenye alishota, mwenye alitusaidia. Mungu ambariki. Bwana apewe sifa sana. Kwa kumaliza, na sie batu ya Kavumu, baba alituandalia mkate na ji, tunaipokea na ametupatia nyumba ya kuabudia. Na sie watu wa Kavumu tuliandaa na sie yetu mkate. Amen. Byechuzungu ibyo kone nirudire ebyebushi. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna mwenye tunabagua, lakini nyi wote tunawapenda. Tungelisi ile kamati yetu ya chakula nayo, musituchukie juu ya chakula, juu bametutia mu mafiga leo njo mwanzo. Hatuyakuwa na organisation fulani, lakini sifa kwa Mungu kubenyi banaombaka Mungu. Sifa kwa Mungu kubenyi balituunga mkono. Sifa kwa Mungu kwa warafiki. Sifa kwa Mungu kwa Papa Bihifu. Sifa kwa Mungu kwa Victor pale. Sifa kwa Mungu. Mimi sijui nitasema nini. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Msituachie ile kidogo yetu na sisi tulitayarisha ya kuongeza ya baba. Amen.
Basi tunafika mwisho, lakini hatukufanya utoaji sababu tunajua watu wametumika ya kutosha kujenga nyumba sawa hii kwa muda mfupi, na yote hatupendi kuwa sawa hatuko reconnaissant. Lakini inawezekana ulifika humu na kado ya kutampatia Pastor Mpuruta, hatuwezi kuikatala kama kuna alitayarisha. Na mama mchungaji aliniambia kama alileta ile saa, wao wanaangalia saa za kuanza kazi, kama njoo yake kado alifanya. Basi asante. Kuko mtu? Asante ndugu, karibu. Eske kuko mwingine kule nyuma mwenye ana kitu kwa ajili ya pastor? Basi tupokee hawa wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi nimetoka na mimi nyumbani na kuja hapa, nimelaga mama, hakuniambia kitu. Lakini wakati mimi naikala hapa naona mama ananiandikia message aseme unipatilie bibi ya Mpuruta nguo. Na mimi nasema sitapatia mama, niache baba. Na mimi dimanche nivalishe mzee koti mzuri na chemise mzuri. Asante.
Basi mnajua anahitaji mwe mnabadilisha zile nguo. Basi atakuwa anasimama mbele ya watu. Inafaa vale mzuri, hapana kiatu yenye iko naangalia kule nyuma.
Alors inafaa mumpatie makoti au anahubiri ama naende murenio. Mnaona ba pastori yangu wote jinsi wanavala. Nadhani mnaangalia nyewe peke. Alors kama ye havali atakuwa anasikia complex kuingia mbaraza. Basi mumutunze vizuri, mtunze na mama yenu, ile ni ya lazima. Mungu atawalipa. Sababu kadiri wanawaombea na nyie mtafanikiwa. Alors kuna wale wanaenda kukazi, bengine wanabakia wanaomba, tunachanga pamoja. Na brave naye anataka sema.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nishona nishalomba ndugu yangu Pastor Chifefe, na mimi ile veste utakia nuuzia, ndio namwambia, na mimi ndaongeza ingine veste moja kwa Pastor Puruta. Na vile Chifefe anasema pia na mimi ndaongeza ingine kikwembe moya kwa mama yetu pale. Asante sana.
Basi batu ya Shilo bako matata. Iko mzuri ile ndio tulisema vile. Normalement pasteur hata bakia vile. Mimi naona mwingine Shilo hapa nayo matata. Mama pasteur karibu pia na we mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli vya Mungu ni vya Mungu tu. Sikukuwa nasema kama kwa kitunda pana, lakini sasa nilikuwa naikala pale nikasikia sauti kona niambia nipatie mama pastere kiatu, nikajiponda, lakini nyuma mimi nasikia shanga nasimama, shangazi yangu mtoka kakangu, mimi nasikia nasimama, ndio mimi nasema vile Mungu alikuwa anasema hivi, na mimi ndapatia mama kiatu kwa anavalia kwa ile manguo.
Basi mubaki hapa baba, kamate picha moja nyewe baba rafiki ya Mburuta, mwende hapa. Mburuta kwe hapa na watu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisaulika kitu kimoja. Nani sibalisema komite ya maombi. Mule mu maombi, mule muwale watu wanafanya maombi, mama mmoja mule mu watu wanafanya maombi, mwenye hana kazi, anaweza penda kujua kazi kidogo kusaidia familia, mumoya tu ashimame. Amen. Basi Roho wa Mungu ameniambia nimpe kitu kidogo afanye kazi ya mkono kwa kuchunga jamaa yake. Lakini ukuwe mama, uko mama? Asante.
Basi shangilie basi Bwana tu kwa mwisho, sisi wote inatosha. Koko tusimame tuage ibada na tunaketi. Tusimame tu, unaweza rudia kwa nafasi zenu. Papa Bagalo afika hapa uombe kwa mwisho. Tusikie Pastor Bagalo anaomba kwa mwisho na tutaomba s'il vous plaît munaketi. Hatutakawia tena. Même dans 10 minutes, lakini mkumbuke kama ulifika na mtu kutoka Bukavu usimwache. Au kama haukufika na mtu lakini una nafasi na kuna mtu wa kwenda kule, vyote ni vya Mungu, naye usimwache. Donc tuondoke twende tufanye shughuli zingine.
Sifa kwako Mungu wa mbingu, ambayo umetukubali kuwa hapa tangu asubuhi hadi muda kama na huu. Tunashukuru kwa baraka zote umetubariki, kuanzia maombi, nyimbo na neno. Yote ni sifa kwako Jehova. Asante kwa yote watumishi wako wamefanya, zaidi tukishukuru kwa ujumbe wa siku ya leo. Jina lako Mungu wa mbingu na lipewe sifa. Baba, asante sababu umelikubali kanisa liwe hapa. Ulisema kwa ajili yako Petro nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitalibomoa. Ndiyo maana ili kanisa tunaliacha katika mikono yako. Asante kwa wote waliojitoa na kufanya kitu kwa ajili ya kanisa. Sifa na heshima zikurudi Mungu. Basi tunafika ukingoni, tunataka ondoka Mungu. Tunataka Mungu ututangulie mbele na nyuma, kuume kushoto, na wale watakaobaki mahali hapa ubaki nao daima, ubaki nao, wape nguvu za kiroho na za kimwili. Kwa kuondoka kwetu Baba, tunaomba pendo la Mungu Baba, neema Yesu Kristo, shirika la Roho Mtakatifu liende pamoja nasi. Amena.
Tusikie kidogo, tunaketi tusikie